Tutarajie kipi siku ya leo? Kwako Moige.
Naam, shukran sana Joash Onsare upande wa pili. Na miale ya jua ikimulika jiji hili la Nairobi, haswa katika uga huyu wa Uhuru Park, na kwa kweli inamaanisha ni siku mpya katika sekta ya afya hapa nchini Kenya. Inamaanisha nini? Siku ya leo tunataraji Rais William Ruto kufika katika uga huu na kuhakikisha kwamba hawa ambao wanacheza densi wanaweza kupata vile vifaa ambavyo wataweza kutumia katika shughuli zao za kila siku. Hawa ambao wanapiga densi ni maafisa katika sekta ya afya kwa jamii. Hawa ni community health promoters ambao siku ya leo wanaweza kupata vifaa ambavyo watakuwa wakitumia. Na kama unavyosikia nyuma yangu ni densi, inamaanisha nini? Ni furaha kwao, kwani siku hii wanapata vifaa, hii ikiwa ni mwamko mpya katika shughuli yao ya kila siku. Na pia tunataraji kwamba Rais William Ruto atakuwa na habari njema kwa maafisa hawa. Inamaanisha nini? Ni kwamba watakuwa wakipata mshahara au marupurupu baada ya mwisho wa mwezi. Lakini sasa kuangazia hayo mno, kwa maana tunataraji kwamba muda wote Rais William Ruto atakuwa akifika katika eneo hili na kutoa mwelekeo na matangazo, yani vipi sekta hii itakuwa ikiendeshwa. Lakini bila kupoteza muda, Onsare, niruhusu kwa faida ya mtazamaji niweze kuzungumza na mmoja wa maafisa siku ya leo. Na leo kama unafurahia dance ya siku ya leo.
Nimeenjoy sana. Leo ni siku yetu ma CHP. Tumefurahia sana, tumefurahia gavana wetu Sakaja. Tunamshukuru Mungu amweke mahali pema. Yeah.
Naam, tuanze na jina lako na unieleze kwa nini unatoa shukrani hizi, na naona una kifaa, una begi hapa nyekundu, utanieleza ni nini kiko hapo ndani, kwa maana tunaelewa siku ya leo kuna vifaa mnapewa na Wizara ya Afya, serikali ya Kenya kunufaisha au kuboresha kazi yenu.
Yeah.
Tuanze na jina lako na umetoka eneo lipi?
Okay, kwa majina naitwa Zaid Rajab Sokiri, nimetoka Kibra, niko Karanja Beyond Zero. Mi sana sana nafanya kazi ya mtaa, kazi ya kijiji. Sana sana tunaona, tunatembelea ma household zetu, kila CHV tuko na household 100, and then sana sana tunasisitiza wamama wachunge watoto. Sana sana tunaangalia watoto beyond 5. Na tumeshukuru sana gavana wetu Sakaja ametupatia vifaa ile tutaingia naye kijijini.
Hebu tuende polepole, tufungue hii begi tuone ni nini, ukinieleza nini vifaa vigani hivi ambavyo mmeweza kupewa na serikali ya kaunti na ile ya kitaifa moja kwa moja, na ukinieleza kazi yake itakuwa ni ipi kuboresha huduma kwa afya kwa jamii. Haya, twende hii ni nini? Hii box ina nini?
Hii tunaita baby scale. Hii sana sana tunapima watoto under 5 tuone vile anaendelea na tuseme vile mzazi anamlisha vizuri, na tena sana sana tunazingatia afya beyond after before, tuseme sana sana tunaangalia watoto under 5, na hii sana sana inatuonyesha kama huu mtoto ako kwa lisho bora ama hayuko kwa lisho bora.
Naam. Hii ni ya watoto hii.
Hii ni ya watoto.
Kama amekula vizuri ama hajakula vizuri.
Yes, kama analisha vizuri.
Kazi nzuri hiyo.
Yeah.
Hii nayo nini?
Hii naye tunatumia sana sana kupima mama mjamzito, tujue kama anaendelea vizuri kwa kutegemea kilo yake.
Nimeelezwa kwamba Mheshimiwa Rais yuko karibu kujiunga nasi.
In case akiwa na kilo tuseme chini ya umri,
Mko tayari? Mko tayari? Kanairo, mko tayari?
tunamwambia atumie vitu kama matunda, maziwa, yani akule chakula balanced diet.
Nataka wale watu wanatuangalia kwa TV nyumbani wajue tuko tayari. Mko tayari? Tuko kwa TV, kwa hivyo nataka kama
Yeah.
Kwa hivyo hii ukipima mtoto yote na pia mtu mzima hii
umeshika bendera, weka bendera yako juu, moja kupiga nduru moja safi
Hii
inatumika.
ya Nairobi.
ni ya mtu mzima hii.
Kwa hivyo hii ukinipima kilo hapa, uone kilo yangu iko
Yeah.
Karibuni sana Mheshimiwa Rais yuko karibu kujiunga nasi.
50, utaniambia nikule nini? Haya unaelewa kabisa.
Atakapojiunga nasi, the official program will begin.
Okay, sana sana tunapima kilo yako na height yako.
Lakini kwa sasa tunawashukuru sana viongozi wetu wale ambao wamejiunga na sisi hapa.
Huwa kilo inaenda na height yako. In case kilo ikiwa juu sana na uko na height chini, lazima tukutume hospitali wakupatie hizo manini
Tunashukuru sana Wizara ya Afya kutuorganizia this beautiful, beautiful, beautiful event today as we launch this important phase of this project. Tunashukuru
Hey, hii
mahuduma.
sana Mr.
mambo mimi naona unaielewa.
DJ, natarajia kwamba kwa sasa hivi tuanze kuprepare tukingoja Mheshimiwa Rais.
Haya hii nayo nini? Kwa kweli hapa ni mwamko mpya katika sekta ya afya.
Kwa hivyo tafuta space mahali huko.
Aha.
Zinakuja hizo unataka.
Hii nayo naona ni kijisanduku kimeandikwa first aid.
Kumbuka nilisema kwamba Safaricom wamenipatia zawadi,
Yeah, hii ni
Hii nayo ina nini?
ninataka kuzipatiana sasa hivi.
Aha.
Ni wapi hawajapata?
Okay, hii sana sana tunatumia Kama hii
Hii pande.
Ngoja, hii pia amepewa na serikali.
Hii yote imetoka kwa gavana wetu Sakaja. Yeah.
Haya, hii na nini?
Hii sasa hii imebeba, kuna pamba hapa, kuna ile tunatumia in case kama mama amejifungua ya kukata kitovu. Hapa tuko na dawa ya, tuko na shindano ya kupima sukari. Hapa tuko na mashine ya kupima temperature yako, na hapa kuna saa ile inatuonyesha in case kama mtoto ako kwa hali mbaya, tunajua ako kwa hali mbaya, tunamrefer kwa hospitali. Yeah.
Okay. Haya, turejeshe hiki kisanduku. No. Una vifaa vingi kweli. Wizara ya Afya imeweza kuwapa vifaa vingi. Haya, inayo nini?
Okay, hii naye sana sana tunatumia kwa temperature yako in case sana sana tunajua ya kupima joto yani.
Kupima joto.
Haya.
Akifungua hilo lijisanduku.
Sana sana huwa tunajua in case kama uko temperature yako iko sawa ni 120 over 80. In case kama iko juu sana, hapo lazima tukurefer kwa hospitali wakupatie madawa, wakuweke kwa madawa, ama kuna vitu kadhaa watakwambia uachane nayo. Sana sana huwa tunahimiza in case kama pressure yako iko juu, tunakwambia upunguze mafuta na upunguze chumvi kwa chakula. Yeah, na utumie maji sana. Maji ndio kila kitu, maji ndio afya.
Maji ndio kila kitu.
Yeah.
Haya, ukiendelea kunionyesha hivi vitu vingine, labda swali moja. Haya ni mafunzo umeenda ukafunzwa ukaelewa, kwa maana naona unaelewa mambo, unayafahamu kikweli.
Okay. Hii tulifundishwa, but sana sana huwa bado tunahimiza gavana wetu Sakaja atupeleke training tena, ndo tuwe naye kwa akili. Hata ukienda wapi unajua inakuja tu kwa fingerprint.
Naam. Je, serikali imewapeleka mafunzo ya miezi mingapi, siku ngapi, ndio uweze kufahamu hii mambo vile ambavyo nasikia unafahamu?
Okay, sana sana tunaomba serikali
Mumeenda kwa sasa amepata mafunzo kiasi kipi?
Okay, sana sana huwa tunaenda ya wiki moja, but sasa hii vile tumepewa hii box, tunaomba sana kiongozi wetu Sakaja atupeleke kwa training hata kama ni mwezi moja, ndo tuwe madaktari qualified sasa.
Asante.
Yeah.
Asante, asante, asante kwa muda wako. Labda Josh, niruhusu, tuko wengi hapa, lakini nitajipinda polepole nizungumze na mwanadada. Mam.